Shekhe Uwesu Kibosha ni mwanachuoni wa kitwarika. Wanachuoni wa sampuli hii hawapo kwa sasa au wanaendelea kupungua. Itafikia mahala itakuwa hatuwapati wala hatuwaoni, kwa sababu hata hivi tulivyo sasa hivi kuna watu sisi tunaowajua hatuwaoni, na sampuli yao haionekani tena. Kwa ile alama ya watu wale ilikuwa ni alama ya Uislamu, alama ya watu wale ni alama ya imani, na alama ya watu wale ilikuwa ndiyo nguzo ya amani, utulivu katika nchi, kwa sababu ghadhabu za Mungu zinatulia kwa kuwepo kwao. Watu hao hawapo tena. Kwa mfano, tulikuweko hivi karibuni, miaka kama 10 nyuma mpaka 20 nyuma, 30 nyuma, na wanazuoni wakubwa waliomaliza maliza maeneo yao. Hapa hapa Dar es Salaam tulikuwa mwanachuoni mkubwa Sheikh Hassan bin Amir Shirazi Gogo, mwanachuoni asiotilika kidole, hakusoma popote, amesomea pale pale Unguja tu, lakini huwezi kufanya jambo lolote juu lake. Kafasiri, kasherehesha kitabu ambacho hakijashereheshwa na watu wanazuoni wengi, kinachojulikana kwa Tabaraka Dhul Ula wal Kibriya tafarrada bil jalali wa bil baqa. Yeye amekisherehesha kitabu hiki akaita Madarijul Ula Sharhu Tabaraka Dhul Ula. Ukikisoma hivi mpaka ukafika mwisho watasema maajabu makubwa. Ni mwanachuoni wa namna gani ambaye kasoma pale pale katika ardhi ya Unguja, katika mchanga wa Unguja, katika kuzungukwa na maji ya Unguja, afu akawa mtu wa kina kiasi hiki. Watu wa namna ile wameshatoka, hawapo tena. Tulikuwa na wenyewe wakina Al-Habib Umar bin Abi Bakar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Abdurrahman Sumait. Habari yake ni kubwa sana, huwezi kuieleza. Habari yake ni kubwa sana, huwezi kuieleza. Mwanachuoni mkubwa. Mimi nilipofika Madina mwaka jana, hija iliyopita, nilikutana na mwanachuoni mkubwa anaitwa Al-Habibu Zain bin Sumait. Ni kigogo kikubwa sana tena, ni mtu anayetumainiwa duniani, tunamuita Qutub au sahibul maqam. Anasema mimi nilipokuwa mdogo kule Yemen nilikuwa nikisomeshwa na Al-Habib Umar bin Sumait, lakini huyo hatiliki kidole. Ukifika kwake mnasoma ilmu mpaka mnatoka. Alafu ni mtu sahibul ijaba, akimwomba Mungu jambo linakuwa pale pale. Tulikuwa na matatizo kadhaa hapa fulani fulani hivi ya vijana wetu fulani, ilikuwa magumu, lakini ilipofika miaka mitatu nyuma nilikwenda kwake nikamueleza, tena tumesimama kama hivi, nikamwambia Al-Habib, kuna 1 2 3 4, haya mambo yanakera, itakuwaje? Akafumba macho tu, alipofumbua akasema, Sheikh Abubakar wewe nenda, mambo yamekwisha. Mimi natua na ndege hapa Dar es Salaam, jambo limekwisha. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watu wasambuliwa hawapo tena. Tulikuwa na Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Ayubi Al-Kamadhi rahimahullah, taghammadahu Allahu birahmatih. Alikuwa mwanachuoni wa ajabu. Kwanza ni hodari wa ibara, hodari wa nakala, neno moja moja anaweza kafasiri Kiswahili ambacho hana mtu mwingine. Wanachuoni kama hao wameondoka, hatuna tena sampuli kama hiyo. Hapa Dar es Salaam walikuwa mpaka wakina Sheikh Nuruddin Hussein Ash-Shadhili, kina Abdul Qadir Junaid Sharif Al-Habib. Hizo sura mnaziona tena? Hizo sura zipo tena? Walikuwa wakipita Uislamu ule unapita, wakipita barabarani wewe uko mbali, Uislamu ule unapita, hawapo tena. Sasa ndio imekuja hali hii, na ulimwengu unaendelea kuwa na hali hii.
Mpaka wale watu wa kimungu watakuwa hawapo tena. Anasema katika mwisho wa dunia utapita upepo ambao huo ni alama ya kuwaondosha wanazuoni wote, itakuwa na katika katika. Wa min alamati saa inqiradu al-akabir wa shuyukh wal ulama. Alama ya kiyama, katika jumla ya alama za kiyama ni kukatika, ni kufa, manake kutoweka watu wakubwa, mashehe, wanazuoni, itakuwa hakuna tena. Zamani sisi tulikuwa una jamii, zamani ilikuwa sinaja kutwali twali sana, si mashehe wapo. Nikiona kuna jambo mimi napenda kusema Biblia Ayubu pale, nazungumza tunaondoka, limekwisha. Umeeleweka? Ikafikia mahala sasa lazima nitwalii. Maana wazee wameondoka, watu wazee wote. Kiwa huelewi unapita kwa Sheikh Abdallah Ayub. Ukifika na kukaribisha soda kwanza. Abubakar vipi? Kaambia alhamdulillah. Kanywa soda kidogo. Hapana Sheikh, Sheikh. Si kama hatuna, tunazo. Hapana Sheikh. Watu kama hao wote wameondoka. Wameondoka. Kila Sheikh Qasim bin Juma, mji ulionatikisika hapa Dar es Salaam. Nani asiyejua? Nani asiyejua habari zake? Mimi zamani nilikuwa ndio nimekuja, nilikuwa Dar es Salaam hapa, kijana kijana. Napenda sana kusali msikiti wa Mtoro ule wa zamani. Kisha kaka yangu alikuwa ndio anasoma Quran, Sheikh Al-Hadi babake Walidi. Alafu Sheikh Qasim bin Juma baada ya kusali anatoa mawaidha. Kwa nataka kumsikiliza sana. Sasa nilikuwa sijajua jinsi mawaidha yake yanavyoathiri. Mwezi wa Ramadhani mmoja akanazungumza kisa cha vita vya Badri. Basi pale nilipokaa mimi nasikia mtu mmoja kaanguka kulia, Muhammadi, Muhammadi, huyu naye kushoto, Muhammadi, Muhammadi. Watu walikuweko mjini hapa, watu walikuweko mji, na mji unajua kwamba hapa pana watu na sio watu wa mchezo. Walillahi alhamd. Sasa Sheikh Uwesu ndio katika hao ambao tunakuja katika hadhara kama hii, pamoja na kuchoka na kila kitu, lakini lazima tuje. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumwenzi shekhe wetu Sheikh Uwesu. Hatuna tena.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.